Jambo padre.
Sijambo Bwana Godwin, hujambo?
Sijambo.
Aha, siku imeanza vizuri eh?
Mhm.
Ah, tushukuru Mungu kwa yote.
Mm.
Aidha tunayo awamu nyingine ya kukuzana kiimani na kwa pamoja eh?
Ehe. Naam.
Na tumekuwa tukitafakari kuhusu maisha ndani ya Kristo na kwa njia kipekee sana tukawa tunatafakari kuhusu amri za Mungu.
Mhm.
Huku tukikumbuka kwamba ni uelekezi wa Kristo kutuambia kwamba amri iliyo kuu ni upendo. Upendo kwa Mungu mwanzo, upendo kwa jirani kadiri ya nafsi zetu.
Jirani.
Kwa hivyo anajipenda hakika atampenda mwenzake. Kwa hivyo ukihisi kwamba una uzito na ugumu wa kumpenda mwenzako, basi tambua kwamba wewe mwenyewe hujajipenda. Kama hujajipenda basi inamaanisha kwamba haujampenda mwenye alikuumba, kwa sababu basi inakaa unanugunika, mbona kaniumba hivi na vile. Basi haya yote tumekuwa tukitayarishwa kwa ajili ya kuipa heshima na kuipokelea amri ya Mungu kwa ukamilifu wake. Isiwe tu kwamba ni sherehe nao tugandamiza, isiwe kwamba sherehe na tuelekezi tu kwa kutupa tu elekezi, bali ni kwa kutuimarisha katika uhusiano wetu sisi wenyewe na vile vile na Mungu Mwenyezi. Aidha tumkaribishe katika awamu hii kwa njia ya sala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba wa huruma na rehema, katika upendo wako usio na kifani na huruma yako isiyo na mwisho, yu kati yetu hata wakati mwingine katika uovu wetu na udhaifu wa kiwanadamu, tunapokuwa walegevu, tunapozipinga, tunazopitana na amri zako katika maanasi, basi ujalie kuwa wepesi wa kuomba msamaha kadiri ya vile ambavyo unatuelekeza, ndio tuwe wastahilifu wa kuendelea kuhubiri huruma yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi wapendwa katika Kristo, tumekuwa kutafakari kuhusu amri za Mungu, na tayari tumetafakari kuhusu amri za mwanzo, huku tukitafakari kuhusu upendo wetu kwa Mungu Mwenyezi kama vile anavyotupenda. Na kwa sasa tutafakari kuhusu upendo wetu kwa jirani zetu kama kadiri ya nafsi zetu. Tukatafakari kuhusu amri ya 4 ambayo ni amri kwa heshima na upendo kwa wazazi, ndiyo tuweze kwa njia kipekee sana kuheshimu huyu Mungu aliye amuru kwamba tuje katika ulimwengu kupitia kwa wale wazazi. Kwa kuhusu heshima sio tu kwa wazazi waliotuleta katika ulimwengu huu, bali wote wa wale wanaotulea na kufana nasi katika hali tofauti tofauti. Manake kama wajipenda basi hakika haitakuwa vigumu kumpenda mzazi wako, haitakuwa vigumu kupenda mwenzio, hasa aliye na nafasi ya kipekee sana, mamlaka dhidi yako. Na basi tukawa tunatafakari kuanzia wiki iliyopita kuhusu amri hii ya 5, amri ambayo inasema urahisi sana katika kitabu cha Kutoka, usiue. Lakini baadaye Kristo anaipa uelekezi mwingine. Si kwamba anabadilisha, bali anaipa nafasi ya kueleweka haswa katika muktadha wetu wa maisha ya kila siku. Na ndio basi atueleza kwamba kuua si tu kutoa uhai, sio yule ambao Myahudi alikuwa anasema ni kumwaga damu, na akiamini kwamba damu ama katika damu ndimo uhai wa mwanadamu upo, bali hata ni kule kwa kwazo kwa mwingine hivi kwamba ameshindwa kuishi imani yake. Na basi tukatafakari mwanzoni mwa amri hii kuhusu kule kuwa kwenyewe sasa, kule kuondoa ama kuondolea uhai, kutenganisha mwili na moyo. Na tukasema kwamba hii ni hatia mbele ya Mungu, maanake mimi na wewe hatuna uwezo wa kujalia uhai. Hivyo basi hatuna mamlaka, hatuna ruhusa ya kuondoa ama kutenganisha ule uhai na mwanadamu. Tukatambulizwa kwamba tangu mwanadamu kutungwa katika utumbo mama yake ni kiumbe kilicho na hadhi na heshima timilifu. Manake ni mwanadamu mkamilifu katika hali yake, na hamna mwanadamu yoyote yule aliye na haki. Manake kama vile yule mama anavyosema, sikujua vile walivyoingia katika utumbo wangu, basi hata katika kuondoka kwao mimi mwenyewe sina usemi. Wapendwa, basi tukaweza kutafakari haya na tukasema kwamba tangu kutungwa utumboni mwa mama yetu hatuna haki ya vyovyote vile kuondoa ule uhai. Lakini kunalo swali ama tamko ambalo Bwana Godwin amekuwa nalo, sijui amelitoa wapi ama kwa nimekusudia nini. Kuuliza, mbona nikiwa kwa kukinga jikinga katika hali ya hatari, hayo nayo vipi? Na ukweli ni kwamba hili jambo tuliweza kulizungumzia Alhamisi ama Jumatano, sikumbuki ni siku ipi, lakini tuliweza kulizungumzia. Tukasema kwamba kama vile hauna haki ya kutoa uhai, hivyo hivyo unao wajibu wa kulinda uhai. Na iwe kuwa basi kwa vyote vile labda kuna uvamizi ama hatari yote limekuondolea macho, una wajibu wa kufanya lolote liwezekanalo kuzuia kupoteza uhai wako ama mwingine kupoteza uhai wake. Na wakati mwingine tunapata kwamba katika kuzuia wewe mwenyewe kupoteza uhai wako ama kulinda mwingine asipoteze uhai wake, kuna mwingine atapoteza uhai wake. Lakini nia yako haikuwa kuua mtu.
Ama nia haikuwa kumuua yule, bali ilikuwa kulinda uhai wa mwingine. Na tukasema kwa mfano, mtu amekuvamia na katika wewe kujikinga pale, basi na wewe ukajikinga kwa nguvu na akaumia na akafa, basi mbele ya Mungu haujaua kwa kukusudia. Hivyo basi hata ingawa hakika umeua sawa, lakini ile haitachukuliwa kama dhambi. Kwa sababu gani? Hautusema kwamba ulivunja amri ya Mungu. Kwa sababu gani? Nia yako haikuwa kutenganisha ama kuondoa yule mtu katika ulimwengu. Haikuwa kumuua wewe, ulikuwa unajikinga wewe. Ama kwa mfano tuseme ni askari, kwa mfano mtu amevamia, anabunduki, anapigia wengine marisasi. Sasa analo jukumu la kisha kwamba huyu ameacha kupiga wale wengine marisasi, kwa hivyo amezuia kifo cha wengine. Basi nia haikuwa kuua huyu mtu, lakini ilibidi katika hali ya kuzuia huyu aache kuua wengine, basi yeye mwenyewe afe. Na ndio basi hata wenyewe wanaelezewa kwamba wanatumia ile nguvu ambayo yastahili. Kwa hivyo ikiwezekana asiue mwanzo, azuie ule aache kuua wengine. Lakini ikiwa tu basi itakuwa hivyo ashakufa, basi hatalaumiwa kwa sababu hakukusudia kuua, hakuwa kwamba alikuwa anaua kwa madharau. Unajua kuna yule mtu umechoka na mtu tunamuua, sivyo. Amekasirika na mtu tunamuua, sivyo. Hapa ni kwamba kunayo hatari ambayo imekondolea macho, basi unajizuia. Tuelewe haya mambo tofauti. Nia yako ni ipi? What is your intention? Nia yako ni kuzuia maafa, lakini katika kuzuia maafa kwa kuna mmoja ambaye basi alikufa pale kwa sababu labda mwenyewe ndiye alikuwa amesababisha yale. Lakini tukasema, tukatoa mfano. Mfano umevamiwa na mtu, alafu amekufanyia, kwa mfano amekudunga ama amekupora kitu chako, alafu ametoroka na kufa na kwa mbele yako. Alafu sasa unamfuata unamgonga kwa mti, kwa tuseme mti hivi kwa kichwa. Basi pale kidogo pale tutaulizana, ulikuwa unajizuia kweli? Tayari ashatoroka. Kwa hivyo hauzuii kupoteza uhai kwa sababu haujaupoteza, na mwenye alikuwa amehatarisha maisha yako ndio huyo ametoroka sasa, ameondoka. Alafu unamfuata nyuma. Ndio inasemekana hata sasa huwezi sema ati tuseme kwamba ati tunaomba kwamba unatumia nguvu ambazo zastahili. Lakini ukitupua nguvu tu huku kimadharau, basi pale tuseme mbele ya Mungu una hatia. Umefurahia kwamba ni nafasi hapa ya mwenyewe kutambulika kwamba ninaweza kuwa mtu. Sasa ile itakuwa ni hatia. Lakini la pili ni kwamba umeongea, Godwin ameongea jambo ambalo tuliongea Jumapili, sio Jumapili, juma lililopita. Ni vizuri kuhakikisha kwamba tumeliguzia vile vile kuhusu wanasema ati ni kuua, hata ni kuua kwa huruma. Anasema ati ni wanasema ni nini? Ati ni kuua bila maumivu. Mercy killing. Kwa sababu mtu ameteseka pale, alafu sasa ndio sasa tunamweka sijui sindano ya nini, tunamweka dawa ipi? Wapendwa, madaktari katika uelevu wao na hekima na ujuzi wao wanaweza tambua huyu mtu atakuwa kwa mashine, hatumsaidii kwa vyovyote vile. Basi wanahimizwa usimweke kwa mashine, kwa sababu kama kwa mashine basi inamaanisha wakati mmoja itakuja kumtoa na itaonekana wewe mwenyewe ndio umemuua, kwa sababu sasa umemalizia kabisa. Basi kama huoni kama na matumaini ya yeye kuendelea kuishi, basi hamna haja, usimweke katika ile mashine. Na hawa wanaelewa haya mambo, lakini wao of course wana yale maadili ambayo inawaelekeza katika kufanya kazi kwao. Na hili jambo lanielekeza kwa mtu ambaye aliuliza swali wakati uliopita, akauliza, je, ilikuwa katika kule kubeba mimba mama yumo hatarini na mtoto ambaye amebeba mimba yumo hatarini? Basi bado maadili na taratibu za utabibu zinawaelekeza kwamba daktari analo jukumu la kutibu yule mama, hata ingawa anaona hunao uwezekano wa ile mimba kutoka. Nia yake sio kutoa ile mimba. Nia yake sio kuavya mimba. Nia yake ni kutibu yule mama. Kwa hivyo nia yake ni kuzuia maafa ya huyu mama na hata mwana ikiwezekana. Lakini anatambua hata kabla hajaanza kwamba kuna uwezekano hii mimba itatoka. Basi asikatae kumpa huyu mama matibabu kwa sababu anaona hii mimba itatoka na nitastakiwa ama nitasemekana nilitoa mimba. Haukuwa unakusudia kuavya mimba, bali nia yako ilikuwa kumponya huyu mama, ilikuwa kumtibu. Basi mtibu. Usipomtibu kwa sababu unaogopa vile, basi wewe umeshiriki katika kufa kwake. Maana hivi karibuni tutaendelea kuonelea kwamba kuna kule kuua kwa kutenda na kutokuwa na kuua kwa kutotenda. Na tukasema hili tukaliguzia, tukasema kwamba iwapo basi katika wajibu wako na jukumu lako unayo nafasi la kumfaa mwingine, ndiyo uzuie maafa, lakini ukaondokea tu hapo ukajifanya kwamba haushughuliki, basi wewe tutasema kwamba hakika uliua. Na mtu akauliza swali, na madaktari wanapoingia katika mgomo, je, wana hatia iwapo mtu atakufa kwa sababu hakupata matibabu kwa wakati stahilifu? Tuka hivi tukakubaliana kwamba hivi madaktari wakati mwingine wanapoingia katika mgomo, jambo ambalo halijakuwepo limekuja tu katika kwa sababu ya labda sisemi kusema kwa maadili, lakini mpangilio wetu na utawala wetu hapa na pale una madosari mengi sana, na haswa sana sana ule wakati tumekuja kuongea kuhusu haki zetu kama wanadamu. Ikawa wengine wanaitisha haki zao, lakini wale na majukumu na mamlaka kuhakikisha kwamba Haki za wengine zazingatiwa, hawazingatii. Nakumbuka tukisema kwamba katika ile amri ya 4 kwamba kama vile wananchi, kama vile watoto wana wajibu wa kuheshimu wazazi wao na wana wajibu kufanana na wazazi wao, vile vile wazazi wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wale watoto wameishi kama watoto na wamepata nafasi wa kuhudumia wazazi wao ndio waweze kujizolea baraka kutoka kwa wazazi. Vile vile kwa viongozi wa kiserikali wana wajibu kuhakikisha kwamba wananchi walio chini yao wana nafasi wa kutoa heshima zao kwao. Na ikiwa basi katika maamuzi mnayofanya kila wakati mnawakwaza, basi hata wale wananchi wana haki wa kutowaheshimu, manake ile walio na mamlaka hawajasimama kama wenye mamlaka. Walio katika nafasi za utawala hawajasimama kama wenye nafasi za utawala. Wametawaliwa wao wenyewe na ubinafsi wao, hivi kwamba wamesahau wao ni viongozi kwa niaba ya wengine. Kwa hivyo kukiwa na dosari itakayotokana na kutofuatia sheria, wale walio katika mamlaka watalaumiwa. Hivi tukasema kwamba iwapo madaktari wamo katika mgomo, si kwa sababu tu ya kujipenda kwao, bali hali yao ya kufanya kazi haiwezekani. Kwa mfano, wanahitaji vitu fulani ama vifaa fulani na hazijatolewa pale. Wanahitaji ama kuna makubaliano ambayo yamekuwepo kwa ajili ya wao kufanya kazi na kutekeleza wajibu wao vema, alafu umetelekezwa na wale ambao wana ule wajibu. Basi ikiwa hawatakuwa kazini wakiomba kile ambacho walikubaliana kihitimishwe ndio waweze kutoa matibabu vema, basi wana hiyo haki ya kuwa katika huo mgomo. Na iwapo kuna mtu ambaye atakufa kwa sababu ya mgomo wao, yule aliyegoma, yule daktari, si yeye wa kulaumiwa, mbali ni yule mwenye kutelekeza wajibu wake. Sasa uongozi wa huo wakati, sio kama tumekubaliana, kwa sababu mtu aniuliza hilo swali na basi hamwajisali kwa sababu nimejibu. Sasa leo tuulizane hili swali. Na je, mtu ambaye anajiua vipi? Tumesema unao wajibu wa kuzuia uhai, wa kulinda uhai na kuendeleza maisha yako na mwingine vile vile. Na unapojiua, si angaa si wengine wanasema my life my choice. Sijui kama kuna kitu kama hicho, lakini labda watasema wengine hivyo kwamba si ni uhai wangu, mbona basi niulizwe? Mpendwa, ni uhai wako sawa, lakini tueleze ni lipi ambalo ulichangia ndio uje katika ulimwengu huu? Bidii yako iko wapi? Mchango wako ni upi? Mwenyewe ukajipata tu umezaliwa mikononi mwa wazazi, wakakulea, mamako akakunyonyesha tangu uko mdogo hujielewi, akakuosha, kufanyia kila kitu. Unapozidi kujielewa akaanza kukuelezea mambo katika ulimwengu, unavaa hili longi hivi, unavaa hili skati hili hivi. Akakuelezea katika umri wako huu, enda shuleni, elewa hili na lile lingine, maisha yako yakawa yako wapi? Ili hali umetegemea wengine kufika pale umefika. Basi hivyo hivyo ambavyo umetegemea wengine kufika pale umefika, hauna wajibu na wewe wa kutoa mkono wa shukrani. Nawe uweze kuwajibika katika jamii na uweze kuchangia katika utimilifu wa hiyo jamii ama ufanisi wa hiyo jamii, na hutaweza kufanya hivyo kama unajiua. Hata wewe mwenyewe kumbuka, ni wajibu wa jamii kama vile ulivyo na wajibu. Na hivyo basi hauna haki kwa uhai wako. Kama vile Mungu ndiye aliyeanzisha maisha yako, yeye pekee ndiye aliye na mamlaka ya kuhitimisha maisha yako. Na ndio basi tukasema kwamba kila mmoja ana wajibu kwa ajili ya uhai wake mbele ya Mungu aliyeutoa kwake. Ni Mungu aliye Bwana mtawala wa uhai. Tunatakiwa kupokea uhai kwa shukrani na kuutunza kwa heshima yake na kwa uokovu wa roho zetu. Tu wasimamizi na si wamilikaji wa uhai ambao Mungu ametuaminisha. Si kazi yetu kutoa, hatukuchangia kuuleta. Basi hatuna mamlaka, hatuna uwezo, hatuna haki ya kutoa. Letu ni kuishi kadiri ya uwezo tulio nao kwa huo wakati. Lakini zingatia kwamba tamanio na mvuto ulioko kuaminisha nia ya Mungu katika maisha yako. Na tunasema mapendo yake ya mapenzi yako yatimizwe. Yatimizwe vipi? Hamna yale mapenzi ambayo ni ya Mungu yatatimizwa huku mwanadamu anazidi mwenyewe kujiumiza. Kujiumiza kivipi? Hivyo kwamba amejidharau, amejikosa, yani ameona kwamba hamna matumaini tena, na ndio huo amejikata, amejinyonga, sijui amejifanyia nini, amekunywa dawa na mambo kama hayo. Yale kamwe hayaruhusiwi na si haki kwa vyote vile. Na katika mataifa mengi hili vile vile ni hatia ya kisheria za nchi, hata ingawa kuna zingine ambazo zinaongozwa na watu hawajielewi, basi wamekubali. Kujua kupingana na mwelekeo wa asili wa mwanadamu na huhifadhi na kuendeleza uhai wake. Kunapingana na vikubwa na mapendo ya haki ya nafsi. Kujua kunakosea mapendo ya jirani kwa sababu kunavuja bila haki vifungo vya mashikano na mshikano na familia, taifa na jamii nyingi za wanadamu ambamo tunaendelea kuwa na wajibu. Kujua hupingana na mapendo ya Mungu aliye hai. Basi kama kujua kunatendwa kwa ajili ya kutoa mfano hasa kwa vijana, hata hapo pia huleta kwazo zito. Kushiriki kwa hiari katika kujua ni kinyume na sheria ya maadili.
Adha nzito za kisaikolojia, uchungu mkuu wa hofu nzito ya magumu, mateso na maumivu yaweza kupunguza uwajibikaji wa mmoja aliyejiua. Sasa hilo sitaki kuliingilia sana. Mtu asiseme Father alisema saa zingine tunaelewa mtu akijiua akikisili jambo likitendeka. Kwa sababu wakati mwingine ni vizuri kukubali kwamba hivi ndivyo tulivyo wanadamu. Mungu aliyetuumba alituumba na katia ndani yetu utimilifu wa kipekee sana. Lakini utimilifu huwa saa zingine unapungua kulingana na hali yetu ya maisha. Wakati mwingine unapata kwamba mtu ameingiwa na changamoto ya ugonjwa wa kiakili. Hiyo basi hata haelewi. Na ndio sema basi ni machungu ama ni katika hali ya usomi wa kisaikolojia na machungu, hofu nzito na magumu kama hayo. Hata mwingine amepotoshwa. Basi yule ambaye amejiua basi hata ingawa kweli unasema amejiua, adhabu mbele ya Mungu hatuwezi ongelea sana. Kwa sababu gani? Hatujui lile ambalo limemuelekeza kujiua. Maanake sote tunapenda uhai wetu. Hata yule mwenye ajiua ni kwa sababu labda amekutana na ugumu wa aina fulani. Kwa hivyo hatuna haki ya kumwelekeza kidole cha kumlaumu. Lakini wakati basi tumeona kwamba kuna dalili za yeye kukata tamaa hivi kwamba anaweza jiua, hapo ndipo tunatakiwa kuchangia na kumliwaza na kumweleza kwamba kuna matumaini. Lakini baada ya kufanya vile, hatuna haki ya kusema kwanza kumhukumu huyu tukianza kusema hastahili ama hastahili lile. Hapana. Basi uwe wajibu wetu wapendwa kuhakikisha kwamba hatuchangii katika mwingine yule kukata tamaa katika maisha. Maanake watu wakati mwingine tunawaelekeza, tunawasukuma wengine, na kwa basi mtu anajiuliza maana yangu ni gani? Maanake ukimwambia wewe ni bure, wewe hauwezi kitu, wewe hauna maana, wewe hata sijui kwa nini ukazaliwa, basi yule mtu itafika mahali aulize, ah, kumbe mbona hata nikazaliwa? Na basi akajiua. Tambua kwamba hili tayari tuelekea kuliongelea kuhusu ni kwazo. Is a scandal you given to this person. Kwamba hivi kwamba umemfanya ajidharau mpaka akakata tamaa na maisha, akajiua. Basi wewe ni mshirika katika kujiua kwake. Na tulisema kwamba kuua, kuna mwenye kuua na kuna mwenye kushirikisha hayo, ama kumshirikisha kuua, ama aliyeshirikishwa katika hayo mauaji. Sasa iwapo wewe umechangia kwa uchochezi wowote ule, basi katika kukata tamaa tambua kwamba wewe umechangia katika kifo chake. Haimaanishi kwamba hana wajibu, hajawajibika kwa kuua. Hakika wewe mwenyewe ndiye aliyejiua, sawa, lakini kuna wengine ambao walichangia katika kuua kwake. Na basi haya, hata ingawa tuwezi kata tamaa kuhusu huruma ya Mungu, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba binafsi wenyewe twachunga uhai wetu na vile vile twachunga uhai wengine kwa kutowasukuma sana katika maisha hivi kwamba wakakata matumaini au wakaingiwa na hofu iliyowafanya wadharau maisha yao na hata kudharau kuishi katika ulimwengu huu. Ndio basi kama kanisa tunalo jukumu na wajibu wa kusali kwa ajili ya watu walio yaondosha maisha yao wenyewe, kwa sababu ni jambo ambalo linawia jamii yote nzito na inaletea uzito na ugumu. Tunapotafakari tunajiuliza ikawaje tukawa na magumu sana? Mbona hatukuona hili? Mbona hatukuhisi hili? Ni nani aliyemsukuma? Ni nini alikosa? Haya majibu yote katika kuyatafuta, basi tusigoje mpaka mtu afe, tuwe karibu sana. Manake anapoondoka mmoja wetu, wengine wote tunabaki pale na uzito kama familia, tunabaki na ugumu wa maisha, kwa sababu lazima tutambue kwamba kuna njia moja au nyingine tumemsukuma mpaka akawa basi anakata na matumaini na akajiua. Basi kuna mtu ataniuliza, Father, kanisa linaandaa mazishi kwa mtu aliyejiua? Tunasema hivi, hatujakata tamaa ya wokovu wa milele kwa mtu hata mtu mwenye alijiua. Manake unaposoma nukuu ya 1037 ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki, utaona kwamba hamna mtu aliyeumbwa kwa nia ya kuruhusiwa apotelee jehanamu. Mungu nia yake si kumpoteza hata mmoja, isipokuwa yule ameamua tu kupotea. Na huyu mwenye anajua, tumesema wakati mwingi hamna yule mtu ataamka siku moja amechangamka, amefurahi, sema nahisi kujua, natamani nijue. Wakati mwingi saikolojia watuambia kwamba lazima kuwe na msukumo fulani, lazima kuwe na changamoto fulani ambayo wakati mwingine ina mkata inaingia katika kichwa cha mtu. Na sana sana asubuhi tulikuwa tunaongelea kuhusu nini Bwana Godwin? Changamoto za utumiaji wa madawa za kulevya za kila namna. Sasa kama mambo kama haya tunapoyaguzia hapa na pale, wakati mwingine unajipata hautawaliwi na ile hekima yako kama mwanadamu, bali umetawaliwa na mambo mengine ambayo yamekuingilia. Basi hatuna haki ya kukulaumu pale ama kukueleza kidole cha lawama. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba mbele ya Mungu tunamsihi akuhurumie na akumbuke yale matendo mema ambayo ulikuwa unatenda, na wakati haukuwa na changamoto za kiakili ulikuwa unatumikia vipi. Maanake hata katika sheria zetu tunasema kwamba mtoto na mtu ambaye aliye na akili pungwani, basi hatuwezi mlaumu. Katika kutumia madawa wakati mwingine akili zetu hazimo katika hali yake, na basi hatuwezi kulaumu sisi, basi tunakuachia huruma, Huruma ya Mungu ndiyo aweze kukusafisha na hatimaye aweze kukushirikisha wema na utimilifu wa maisha ya milele kama alivyokusudia tangu mwanzo. Na hivyo basi ndio tunapohudhuria ibada ya misa tunaombea moyo wako na vile vile tunakuwa na fursa ya kufariji familia. Basi katika kujali hadhi ya watu wengine, tumesema kwamba tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba maisha yetu yenyewe sio kwazo kwa wao. Manake unajua wakati mwingine tunaishi maisha ambayo yanafanya hata mwingine aulize, sasa Ukristo kama ni huu, mbona hata niwe Mkristo? Basi kama maisha ni haya, mbona basi nizaliwe katika familia hii? Hata utapata mtoto ametoka katika familia manake ametazama vile babake na mamake wanaishi. Kuna changamoto ambayo tunayo kwa sasa hivi. Na katika ibada ya misa leo nilikuwa najiuliza hilo swali. Mtakatifu Paulo anatoa mfano wa mke na mume katika mapendo na heshima kwa kanisa na Kristo. Nikauliza, kwa sasa haya mapendo yamo katika mke na mume? Na je, wazazi hawa ambao katika kulea mtoto basi wanamfundisha na kutia ndani yake tamanio la yeye kuwa mzazi siku moja kwa sababu ya ule upendo walionao, naye anatamani, siku moja natamani niwe baba, manake naona vile baba anaishi na mamangu, naona vile babangu ananishughulikia, naona vile mamangu anaishi na mimi, ananipenda, ananijali, ananipa uelekezi, natamani siku moja niwe mama. Mama pale ulipo, je, watu wa uelekezi, watu wa mfano? Ama msichana anasema, Mungu usinifanye hata siku moja niwe mama, maana yake mamangu siku zote yuanugunika, yualalamika, maisha yake siku zote ni majonzi, maisha yake siku zote yanahuzunika tu kwa sababu yangu mimi. Basi natamani hata mimi nisiwe mama. Basi ile ni kero. Na ikiwa huyu mtu basi kwa sababu alikuwa na nafasi ya kuwa mama, hata kuwa mama, kutambua kwamba umechangia katika hiyo kutokuwa mama, umechangia katika hiyo kutokuwa baba, umechangia katika hiyo kutokuwa mzazi. Na hivyo hivyo katika maisha yetu ya kawaida, iwapo mtu amesema kama maisha ni haya basi nionjiondoe, na amejua, basi tambua kwamba umechangia katika hilo. Lakini huku ni kujua kule tulisema kutenganisha ama kujiondoa katika ulimwengu huu. Sasa hapa kuna mambo mengine tunayoyafanya, maisha ambayo anafanya mtu akate matumaini. Yuko tu anaamka, anakula, anakunywa, analala, yeye hana chochote ambacho anakitarajia, hata maadili hajali, hajali amri, hajali sheria. Maana anashangaa hata wale ambao wanasema wao ni viongozi, hata wale ambao wanasema wao wana nafasi za kutuelekeza, wenyewe ni waovu. Tuseme hivi, kwazo ni hali ya utambia inayomuongoza mwingine kutenda ubaya. Mtu anayetoa kwazo anakuwa msawishi wa jirani, anaharibu fadhila na ukamilifu, anaweza kumuingiza ndugu katika kifo cha kiroho. Kwazo ni kosa kubwa kama kwa kutenda au kuacha kutenda mwingine anaongozwa kwa makusudi katika kosa kubwa. Nasemaje? Kwamba wewe ni kiongozi pale ama una nafasi ya tuseme mnafanya biashara mahali fulani, wewe ndio mkuu. Alafu unaambia mwenzako, hapa usijiachilie hivi hivi. Hapana, fanya hivi. Na Mkristo mwenzako mnafanya mnahudhuria na ibada ya misa, lakini wewe ni mkubwa wake, mwambie hapa jipange kidogo. Ukipata nafasi ya kujinufaisha katika mambo ya ufisadi, ukipata kitu ya kujinufaisha wewe jinufaishe. Sasa yule mtu anakuwa mwovu hata kukuliko wewe, anakuwa mfisadi, anakuwa mwizi. Hata ingawa ni mwizi yeye mwenyewe kwa yake ana akili zake za kufanya maamuzi, tambua kwamba wewe mwenyewe umemua kiroho. Hivi kwamba ameingia katika ule uovu wa wizi kwa sababu gani? Ama uovu wa udanganyifu, uovu wa tuseme kama sasa tumesema mambo ya ufisadi kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umemfanya adharau ule uelekezi wake wa kiroho wa kutamani kuwa mtu mwema anaye mfano mwema. Basi ametoa mfano mwovu kwako, basi kumbe umemua kiroho. Ama unaona mwingine anafanya vibaya, alafu unapoelezewa, mwalimu anaambiwa na mtoto, huyu amenitusi, anambia kwenda kabisa. Naye mwalimu anaambia kwenda kabisa. Hamuiti yule mtoto amwambie siku nyingine usimtusi mwenzako. Anamtazama tu anamuuliza, kwani wewe unatusiwa, kwani wewe ni Mungu? Basi umwambie yule mtoto kutusi sio shida, na kisiweke naye vile vile atatusi wengine. Na basi kule kutusi ambako umeingia katika maisha ya huyu mtoto, kumbe ni wewe umechangia. Basi huyu mtoto anapoharibu maisha yake ya kiroho kwa sababu wewe ulegevu wako mwalimu, basi tambua wewe mwenyewe vile vile ni mshirika katika ule uovu, kwa sababu ni wewe uliyemuua kiroho. Hamkumrudi, haukurekebisha wakati uliostahili. Maisha yako wewe mwenyewe imekuwa kwazo kwake, kwa mifano na kwa uelekezi, kwa kutenda na kwa kutotenda. Kumbe kwazo laweza kuchochewa na sheria au taasisi, mtindo au maoni ya watu. Kumbe sio tu watu binafsi. Mfano, tuseme kuna sheria katika nchi. Kwa mfano, kuna sheria katika nchi ambazo zinasuruhu watu wajiue. Kuna sheria katika nchi ambazo sio kapa kwetu. Kuna sheria katika nchi zingine ambazo zinaruhusu watu waavye mimba. Mambo kama hayo. Mtu akiavya mimba katika hiyo taifa, Mtu akijua katika hiyo taifa, kwa sababu sheria ipo, basi hiyo taifa lote na sheria zake, hiyo taasisi yote na sheria zake tayari inashiriki katika huo uovu. Na hivyo basi ndiyo imeshiriki katika kumuua huyu mwanadamu ambaye alitakiwa awe na heshima kwa maisha yake na maisha ya wengine, kwa mali yake na mali ya wengine, kwa maadili mema. Na hapa yeye hana uadilifu tena, basi lile taifa limeua yule mtu, kwa sababu atakapoondoka mahali kwingine apate kuna uadilifu na labda atapata changamoto, kumbe ni kwa sababu maadili yake yaliuliwa katika ile taasisi aliyokuwa mwanzo ama kwingine ambako sasa amepitia na kushirikishwa uovu. Ndio tukasema basi kuua sio tu kutenganisha uhai na roho, la hasha, bali hata kule kumzusha mtu hadhi yake hivi kwamba akajisahau kwamba ana wajibu wa kuwa mwadilifu na kuzingatia tumesema maadili mema na kuzingatia hata maadili yake kwa ajili ya kutowakosesha wengine, basi huyo tayari ashaua. Kristo anasema hivi: atakayemkosesha mmoja wa hawa wadogo hawa waaminiaminio, yamfaa afungue shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Hiyo ni Kristo anasema hivyo, sio mimi. Na ni kweli, ndio tunasema una wajibu mpendwa kwa ajili ya heshima kwako wewe mwenyewe, maadili mema, kulinda uhai wako na kulinda uhai wa wengine, na sio tu uhai wa kimwili bali vile vile uhai wa kiroho. Jambo hili limo kwa njia kubwa sana katika taifa letu na mataifa mengine ambayo yanaendelea. Limo katika taasisi nyingi zetu, kwamba mtu anakuja akiwa na nia njema katika taasisi yako ama mahali unapofanya kazi, alafu unapokuja unaambiwa hapa huna tuna survive. Hapa tuna survive. Kuna mtu mmoja alinipigia simu siku moja. Aliniuliza, ulituambia mambo ya kuchukua hongo ni vibaya. Alikuwa mwanafunzi wa dini. Ulikuwa kuchukua hongo ni vibaya. Sasa lakini sasa alikuwa sasa ile amekomaa, anafanya kazi katika hospitali. Ambia yeye ni vibaya. Chukua hongo ni vibaya, maana yake unamnyima mwingine haki yake. Wewe mwenyewe unapewa mshahara wako, basi uwajibike, utekeleze kazi lako vizuri. Mwingine akija pale alipe Kenya anatakiwa kulipa ndio apate huduma anatakiwa kuipata. Ni haki yake. Kama vile ilivyo haki yako kulipa mara ya kufanya kazi. Niambia lakini sasa sisi hatujalipwa kwa muda. Alafu sasa nimeona wenzangu wanafanya hivi, ndio wanafanya kazi katika hospitali. Ndio tu ushughulikie wagonjwa ni hospitali ya serikali. Ndio sasa umharakishe, anakupia 100 anakupia 200, angalau unapata pesa yako ya matumizi. Sasa nitafanyaje mimi na uliniambia, ulisema, ulisitiza. Nikamwambia usichukue hongo ya huyu mtu. Amekuja kwa hospitali si kwa sababu alikuwa na pesa nyingi sana, amekuja kwa hospitali kwa sababu anataka matibabu. Sasa mwenyewe ukichukua pesa zake umwambia vipi? Kwamba hata ingawa anaambiwa ana haki ya kutibiwa, kumbe hana haki ya kutibiwa. Mwenyewe umejua kiroho, manake hautafurahia umechukua pesa ya mhitaji zaidi kwa sababu amekuja pale ni mgonjwa, na mwenyewe vile vile atanugunika kwamba sikupata haki kama mwananchi wa hii taifa, ama hii hospitali haikunihudumia kwa sababu ya stahili kunihudumia, ilinihudumia kwa sababu ya pesa zangu. Basi ataingiwa na kiburi kwamba ni pesa yake zilizomhudumia, na vile vile na wewe utaingiwa na hofu kwamba ulimnyima mtu haki yake mpaka wakati alipokuhonga. Kumbe nyote mwapoteza. Na ikiwapo kuna alikuwa ametoa ile tabia ya wakuu wake kwa sababu ndio amezoea hivyo, basi kama akikolea katika ile tabia au mwenyewe anachukua hongo ndiye ahudumie wagonjwa, basi tayari mwenye kufundisha ile tabia ovu ndiye aliyeua wema ulio uko ndani yake, basi ameshiriki katika kuua. Hiyo ni dhambi dhidi ya amri ya tano ya Mungu, usiue. Ameua maadili yake mema, ameua ule mwito wake wa huduma kwa wale wanaohitaji. Amekuwa kwazo kwake. Mpendwa, tafakari, ujiulize ni mara ngapi umekuwa kwazo kwa wengine. Ni mara ngapi umeua kwa sababu umempozesha mtu njia? Ni mara ngapi umeua kwa sababu mtu kwa mfano wa maisha yako basi ameona hata hamna maana, mimi mwenyewe nikazane tu nizingatie amri, haswa amri hii ya mapendo kwa jirani na kwa Mungu. Stahili twahitaji kuyatenda. Lakini msukumo na mvuto ni nini? Ni upendo. Basi wapo ni kwa sababu nyingine yote ile hayana maana. Hapo ni kuhonga wengine, hapo ni kuficha upungufu wetu, basi hayana maana. Lakini yakielekezwa na upendo, basi yana maana, namna hata lile ambalo ni dogo, kama vile tumesikia hiyo asubuhi, iliwapo lilitendwa kwa upendo, utimilifu wa nyakati linazaa matunda ambayo ni stahilifu. Basi tumesema kwamba kuna kuwa kule kimwili na kuna kuwa kule kiroho. Na tumesema kule kuwa kiroho ndio tumesema ni kuwa kwazo, ama you can scandalize, eh? In English we say causing scandal or giving scandal, kwa sababu ya maisha ambayo ni potovu. Na kusema hata Kristo mwenyewe anasema, Kristo anasema hivyo, Mtakatifu Paulo vile anasema hivyo, na ongeleshe nyie walimu kwamba Kwenye nyinyi ambao mmepata, mmepewa mengi, mengi yanatarajiwa. Those who much has been given, much is expected. Kwa hivyo iwapo una nafasi ya uongozi ama utawala, tambua kwamba wewe mwenyewe unaweza vunja au uimarishe jamii, kwa sababu wengi wanakutazama na wanakuiga wewe. Walimu, wazazi, wakuu wetu, tafadhali kila mmoja aweze kuwajibika kadiri ya vile anavyotakiwa kufanya. Na kama jambo unahisi, kumbuka Mtakatifu Paulo akisema hiyo anapoulizwa swali, je, nyama iliyochinjwa ama imetolewa sadaka kwa miungu, kwa ile miungu yao ya kujichongea, ile sanamu zile, je, ni halali kuila? Na Mtakatifu Paulo anasema kwamba nyama haina shida, kwa sababu kutolea nyama kwa miungu, ile miungu si kuitoa kwa chochote, manake hakuna Mungu pale, iko tu katika fikra zake. Kwa hivyo ile nyama itatolewa tu, lakini ibaki hivyo hivyo. Kwa hivyo kila haina shida. Lakini kwa sababu ya wale walio wanyonge wa imani, wadhaifu kiimani, ambao wale ambao ni wachanga kiimani, basi sitakula. Na sio hiyo peke yake, hata sitakula nyama. Lakini mimi nakula, Mtakatifu Paulo hakuwa anakula, Akisema hivyo. Basi wakati mwingine vizuri kujiuliza, maisha yako yachangia kuimarisha kwa mwingine ama yachangia yeye mwenyewe kujiuliza maswali ambayo hata inamuondoa, inampeleka mbali na Mungu. Basi wapendwa, tuwe waangalifu, tusiwe kero ama kwazo kwa wengine, basi tukawafanya wakafanya maamuzi ambayo inawapotosha. Na tumesema basi Kristo anatuonya akituambia kwamba iwapo tunamkosesha hata ule mdogo sana, basi twastahili kufungiwa njiwe shingoni kubwa la kusagia na kutoswa baharini. Na niondoka kabisa. Basi wapendwa, je, kuna kujua kiholela hivi tu kiprocess tu kidogo kidogo, najua tu, ama unaoa mwingine kupo? Kwa mfano, matumizi ya dawa na madawa za kulevya, ama matumizi ya dawa isipokuwa kwa sababu ya tiba, tayari ni njia moja ya kuua. Kwa sababu gani? Tunadhoofisha mili yetu hivi kwamba kinga yetu inaenda chini, hivi kwamba maradhi mengine yanapotujia yanakuwa na nafasi nzito zaidi ya kutuweza. Kumbe haikuwa vile venye tulikuwa tumeumbwa. Ni sisi wenyewe ambao tumedhoofisha kinga ya mili yetu, ikawa basi mili yetu haiwezi jizuia haya maradhi. Hata wakati mwingine madawa zenye tunatumia ama hata vileo tunavyovitumia kama wanadamu zinakuwa zinaharibu mili yetu, inatunyima fursa na nafasi ya kuendeleza maisha yetu, kwamba tunajipata tumezitegemea. Sasa kuna kuwa mara mbili hapa. Kuna kuwa kwa sababu katika kule kuzitumia dawa mili yetu imedhoofika, hivyo basi tutakufa hata kabla ya yule muda labda Mungu kama angetuacha tu tungeishi. Kwa sababu gani? Tumeharibu mili yetu na tumeiachilia hivi kwamba tumesema kinga zetu zimeenda chini. Hivyo basi what we call opportunistic infections zinazotujia basi ndio hizo zinatuvamia na mara moja tunakufa. Kwa sababu gani? Tumetumia madawa. Lakini vile vile tuna kuua kufa kwingine hivi kwamba yule mtu ambaye angetekeleza wajibu na jukumu fulani katika hali yake ya kawaida, kwa sababu kutumia madawa amelemewa kutekeleza huo wajibu, basi hajafikiana kama kadiri ya vile Mungu alivyomuumba, ameshindwa kufanya kazi yake. Kumbe vile vile yule amekufa. Kama yule mtu basi amekunywa madawa, amepagawa, sasa hajielewi, yuko tu huku, hajakufa lakini yuko tu huku, lakini hawezi changia vyovyote katika jamii, basi ashakufa kwa sababu hawezi changia, haishi maisha yake timilifu. Na kuna watu wawili hapa wamemuua, yeye mwenye kutumia zile dawa na mwenye kumpa zile dawa, wote wawili wameua. Maanake wamemuondoa mmoja ambaye amechangia katika jamii katika ile hali yake, ama ile aondolee nafasi yake ya kuchangia katika jamii. Basi lazima tuwe waangalifu sana kwa sababu ya hilo. Kama maadili yanadai kujali afya ya mwili, hayafanyi hivyo kama tunu ya mwisho. Yanatupalilia mbali, yanatupilia mbali ujuzi mpya unaoelekeza kuendeleza ibada ya mwili. Unajua kuna matest za kila namna, tunajaribu kila kitu, hata wengine. Kuna wakati mmoja, sijui kama tunakumbuka, kulikuwa na swali lilikuwa linaulizwa kuhusu vaccine. Sijui sikumbuki ilikuwa ugonjwa upi. Alafu inaulizwa hiyo vaccine inahitajika. Wengine wakasema inahitajika, wengine wakasema haihitajiki. Basi ipelekwe maabara tujue ina nini, inachangia nini. Iwapo uongozi wa wakati wote ule utachangia watu wakunywe ama watumie dawa yoyote ile ambayo haijulikani madhara yake ama ina madhara makubwa hata kuliko ile faida, basi ule uongozi unaua na haikubaliki kamwe. Kimaadili hairuhusiwi. Vile vile vyakula ambavyo watu wanakula, unajua vizuri sana dawa, vyakula ambavyo tunakula labda vimechangia, vina madawa aina na aina fulani huku, alafu bado tunaendelea tu pale, hatujali. Basi Vile vile tunachangia katika kuua. Maanake tunawanyima watu mili yao iweze kuwa ama kuendeleza their normal operations vinastahili kuwa. Basi jambo hili na maanake najua linazua tumbo joto kwa wengi na nitasema kama vile Kristo aliambiwa na majamaa wengine, unapoongea hivyo mwalimu, unapoongea hivyo unatushutumu. Sitaki kushutumu yeyote, sitaki kushutumu jamii, lakini kwa sababu ni jambo ambalo linataka uzito zaidi, tutaweza kuliongelea hiyo kesho majaliwa ya Mungu Mwenyezi. Kwa sababu basi niweze kuaga tukijiuliza ni njia gani ambazo unachangia katika kuua wewe, na ni njia gani ambazo wengine labda alikuchochea ukaingia katika kuua lakini uliweza kujizuia. Basi tafakari haya, na hiyo kesho majaliwa ya Mungu Mwenyezi tuweze vile vile kujiuliza basi ni vipi ambazo tunaweza kinga na kuhifadhi hadhi yetu kama wanadamu, haswa wa kulinda uhai wetu. Sasa basi tuweze kuchukua muda huu tuweze kuulizana maswali mawili matatu, vile vile tuweze kutambua wale ambao wamekuwa wakifuatana na sisi. Kwako Bwana Godwin.
Naam, shukrani sana padre. Kwa haraka sana pale namwona Fabiola wa Athi River, shukrani sana, sema yuko ndani, thank you so much. Tunaye Jeremy wa Dandora, okay. Aha, anasema alikuwa anauliza ile swala ambalo uliweza kuangazia, iwapo kuna mama mjamzito ameenda pale hospitalini na daktari akamsaidia kuavya mimba. Nani anakuwa muuaji sasa?
Tulisema vizuri sana tusisitize hapo Bwana Godwin kabla hujamaliza. Isiwe ndio chaguo la kwanza ni kuavya mimba. Lakini sasa nia ya daktari ni kutibu yule mama. Hivyo kuna hatari kwa maisha yake. Hilo basi limeelekezwa hata kwa maadili ya tibabu zile za wanajua hayo. Kwa hivyo sio hata mambo na kanisa yale sasa. Asante.
Kwa hivyo yule akienda na nia tayari yeye ni muuaji.
Na kama nini ni kweli, ni kweli.
Na yule ambaye alimshauri pia.
Haya mwenye shauri na daktari mwenye atashirikisha hivyo ni muuaji.
Naam.
Wote pamoja.
Maanake anastahili kumwelekeza, si ndio?
Hakika, hakika.
Alright. Na tumsifu Yesu Kristo. Wanaparokia hewani na baba paroko. Sasa kuna kibarua hapa cha kutofautisha yule aliyejitoa uhai kwa sababu ni mgonjwa wa akili na yule ambaye amejitoa uhai akiwa sawa.
Ni kweli kibarua kipo, lakini sasa tutaachia Mungu. Unajua sio siku zote tutajua kama mtu akona shida ya akili. Tutajipata hapa tunapiga story na wewe, kumbe tayari ushaingia depression hata.
Naam, ukweli.
Na tunapoachana tu hata hao. Kwa hivyo itakuwa vigumu sana kama venye anavyosema.
Okay. All right. Grace from St. Vincent Pallotti. Thank you, Father George, for good teachings. I have learned that there are many types or different ways of killing, which many people doesn't know. Hi, Subanis na Father George Winnie kutoka Kiambu, niko tuned in. Asante kwa mafunzo mazuri.
Karibu.
Aha, Amina kwa mafunzo mazuri na jengeka padre wetu katekista. Huyo ni Angela Mumbua wa St.
Asante Angela, eh?
Margaret Hazina. Vile vile tunaye anajiita Gavana Andrew Maumba, anasema yuko ndani anaburudika. Thank you so much. Shukrani sana padre na Subanis kwa hayo. Huyo ni katekista wetu Daudi Musyoka.
Daudi, eh? Shukuru Mungu.
Labda kwa haraka ni watambue wafuatao ambao wanatufuatilia kwenye ukurasa wa Facebook page. Pale tunaye nani? Mbona unapotea hapa? Tunaye Ann Langat. Aha, tunaye Lisa Kingston Megalin, Anastasia Dunga, Sanjuki, Emoit Matthew, Awich wa Awich na vile vile ndugu yetu Jeremy wa Dandora. Thank you so much. Shukrani sana kwa mafunzo mema Onesmus Muimi akiwa sehemu za St. Vincent de Paul Kamolo. Tumsifu Yesu Kristu. Mafunzo mazuri, ongera kwa kutuelimisha. Judith Alando akiwa sehemu za Ruiru. Aha, labda kwa sababu ya muda ningependa kurejesha ushukani kwako. Kuna huyu Martin Mutili. Tumsifu Yesu Kristu. Swali langu ni je, kwa wale ambao ubobea vileo excess, kwa bahati mbaya akakata roho, does it mean that ameuliwa na muuzaji ama yeye mwenyewe ndiye ameua?
Ambia Martin aweze kutorokea responsibility. Anatokea wajibu, jukumu lake hilo. Anakataa kuwajibika. Unajua mna ile siku utaamka siku moja ujipate pombe inatilika kutoka kwa kitanda chako. Lazima uende kaitafute. Kwa hivyo ukipata, wacha tuache hiyo tutashughulikia kesho, maana yake muda haunasi.
Sawa sawa.
Asante.
Naam.
Sasa wapendwa wa Kristo, ni furaha yetu tunapounganika pamoja na kutafakari kuhusu mafundisho ya mama kanisa. Na kwa watu tunapozidi kutafakari kuhusu hadhi ya uhai wetu kama wanadamu, basi ni vizuri tuzoee Kujiheshimu, kujipenda, ndio tuweze kupenda wengine vile vile, na kulinda heshima zetu, kulinda mili yetu, kulinda akili zetu, kulinda nyoyo zetu. Na kwa yote haya tunamsifu na kumtukuza Mungu. Hata mimi naomba niweze kuaga, lakini niwakumbusha tunaelekea kuhitimisha mwezi wa 10, na huu mwezi ni special kwetu wana Maria, kwa sababu kwa pamoja tuwashiriki katika mbio ya mama, yani Mariathon, ambako wewe mpendo wa Kristo unasikiza katika redio, unachangia kwa kutuandikia ujumbe mfupi, unatuandikia pale kwa WhatsApp, unatuandikia, unachangia kwa nyingi zote zile, hata kupitia Facebook, unakuwa moja nasi. Lakini vile vile katika mbio hii ya mama, manake tunatakiwa tuinjilishe, tunatakiwa tuwafikie wengi, tuwafikie wengi wengi zaidi, tunatakiwa tushiriki nao katika sala ya Rozari. Tunahitaji msaada wako wa kifedha. Ni basi watakukaribisha kwa njia ya kipekee sana, tuwazidi kukaribisha. Usimame na sisi leo tukiungana na mmoja wetu hapa, mama ambaye anafundisha, anatufundisha. Yeye ndiye mgeni wetu wa heshima. Basi huyu mama anakutegemea wewe. Unasikiliza mafundisho yake, angetamani kuendeleza. Angetamani umtume yeye aende akasali rozari na mama wengine, hasa wale ambao hawana nafasi ya kuja pale kanisani ama kuungana na mama wengine. Basi hakikisha kwamba umetuma mchango wako kupitia PBL yetu 320015, alafu account umeandika jina Mariathon. Basi nirudie tena kwamba hakikisha kwamba umesimama na mama wetu huyu mwalimu wetu unapotumia paybill 320015, alafu jina unaandika Mariathon. Hakikisha kwamba umesimama na Radio Maria, kituo cha mama hiki, umeungana na Mama Maria katika mbio za kutupa taarifa njema na kuzifikisha katika ulimwengu wote. Kwa sababu basi mimi nikiomba niwaage katika wema wa Mungu na ufanisi wake, wajalie baraka, ulinzi na uelekezi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani.
Tumshukuru Mungu.